Inakuletea mwangaza wa dini yako.
عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده مصطفى محمد المبعوث بكريم السجايا وشريف الصفات صلى الله عليه وسلم، هو وعلى آله وأصحابه ومن سار بهداه إلى يوم الدين. يقول مولى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فاتقوا الله عباد الله، فلا تغتروا بدنياكم فإنكم مفارقوها إلى أخراكم. Sifa kamilifu za mustahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwende mbora manabii mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yena ahlize kiram na sahaba zake na wote waislamu wazuri. Allah tumuomba tuweke miongoni mwa waislamu wazuri. Watukufu waislamu, tunatembea na khutba yetu hii ya leo kukumbushana waislamu kwa kuwa umma unapotea, umma unaharibika, wanamume wako macho lakini cha kusaidia kimekosekana. Haya yote waislamu, kutokufikiria umma huu, kutokuifikiria dini, kutokufikiria misingi iliyowekwa na dini yetu ya Uislamu imepelekea Uislamu kuanza kuharibika, na mbaya zaidi kuharibishwa na sisi wenyewe Waislamu. Na haya yanatokamana na sisi wenyewe, kushikamana sisi kwa sisi, kuamiliana kwetu sisi kwa sisi bila maarifa yoyote, bila ya kuchunguza lolote, bila ya kuiangalia misingi ya dini katika kuamiliana. Haya Waislamu yamepelekea makundi kuwa mengi, na wingi wa makundi kupelekea ufisadi kuwa mwingi ndani ya umma huu, hasa ndani ya dini yetu ya Uislamu. Lakini tunasahau Waislamu kwamba tuna kitabu kitukufu, kitabu kitakatifu, hakikuacha chochote katika kutuelekeza, lakini kimetuwekea wazi, kikaweka bayana. Kutokukifata na kukiheshimu ndo majanga tunakutana nayo leo haya Waislamu. Ameanadi haya Allah subhanahu wa ta'ala, aliyatanguliza haya mimi na wewe tujaja duniani. Allah akanadi baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata al-hayati ad-dunya, turidu zinata al-hayati ad-dunya, turidu zinata al-hayati ad-dunya. Islam, Allah subhanahu wa ta'ala Aliyaweka maneno matukufu ndani ya Qur'ani akituonesha Waislamu kila mmoja ashikamane na nani na nani tusishikamani naye. Haya ndio yanapelekea umma leo kuharibika Waislamu, kwa kuwa tumechagua sasa kinyume na uchaguzi aliyotuwekea nao Allah Subhanahu wa Ta'ala, alipotukubalisha Allah na kutusisitiza ilzam nafsak, ilazimishe nafsi yako, fasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha. Isubirishe nafsi yako, ilazimishe nafsi yako, ing'ang'anize, iambie unalazimika kubakia na huyu, bakia na wale ambao wanakwambia Allah anasema, Allah anakataza, Allah anapenda hiki, Allah anakataa hiki, Allah anachukia hiki. Hao ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katuelekeza kwao. Anakwambia ilzam nafsaka, ay fasbir nafsaka. Kilma alichokitumia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kilma cha subra, kuilazimisha nafsi, kuvumilia. Kumvumilia mtu mwema ni uchungu. Atakwambia riba ni haramu na ndiyo mapato yako hayo. Atakwambia inamisha macho na ndiyo furaha yako hiyo. Atakwambia hapa tumemwiba ni haramu na ndiyo njaa imekubana, lakini jilazimishe. Tulipoacha haya, tukawataka wale ambao tunafanana nao Waislamu, wale ambao tuliwaona ni sawa kwenye kundi la kahawa tutampenda mpiga porojo mwenzetu, kwenye genge za vijana mwenye kutuidhihirishia ufisadi ndio tumemuona bora huyo. Hakosi habari za mjini, ana habari za ndani za kila nyumba, anajua jinsi ya kutupatishia mabinti. Huu ndiye sawa. Wanakwenda sambamba watu kadiri na wanavyoishi pamoja. Tumewaona hao ndio bora Waislamu, na hawa wakatupelekea kuifisidi dini. Dini kama leo ni ngumu kuirudisha kwenye mstari. Leo ni ngumu, haitoshi hutuba za Ijumaa, hayatoshi tena madarasa kuirudisha dini, kwa kuwa magenge ni mengi na ni magenge ya kila siku, yamekuwa ada, hatuwezi tukayaepuka. Wamekuwa kina mama na magenge yao yanaitwa tasmia tofauti, yana majina tofauti hayo, na mengi wamewekwa ndani michango kusaidizana humo, ili usitoki wewe umeingia kwenye mtego, hautotoka tena. Unaiona pesa, tukiwa na matatizo tunachangiana, tunaenda kusaidizana. Lilikuwa ni lizuri hilo, lakini yanayofuata baada ya hapo Waislamu, ndio maana leo vigodoro vimeanza hadi Buyenzi. Supa na Jasumini miaka havikatiki, ni mengi wakina mama wanayafanya usiku. Haya yote ni makundi walioyachagua, ni marafiki walioamiliana nao. Vijana leo wamekuwa ni wazinzi, hawawezi wakatoka tena, hakuna tauba, kwa kuwa tunaweza tukajisifu kwa hilo, sio dhambi tena, kwa kuwa nalo lifanya na mwenzangu analifanya. Tukikaa pamoja tunasifiana, hatunasihiani tena, kwa kuwa tumezoeana. Sasa inakuwa ni kundi fulani lina mambo yake fulani, ni kundi fulani lina mambo fulani, hawawezi wakaacha hawa kwa kuwa wameridhiana tayari Waislamu. Lakini Allah amekukumbusha wewe ambaye zamani tumekuita mpambe, leo mna majina mnayowaita. Anamsifia mtu kwa maasi, anamsifia mtu kwa mazuri na mabaya, anamsifia mtu kwa lolote lile, ili mradi anampa chochote, ili mradi anamsaidia kuishi mjini, ili mradi akisema tayari tajiri ametoa, na yeye yuko tayari hata kwa kumkashifu Allah, hata katika kuikashifu dini, lakini tajiri wake apate salama, afurahi, aseme iko na mtu wa kumtetea. Haya ndio maisha yetu leo Waislamu. Ni lini tutaurejelea Uislamu? Ni lini Waislamu, ila mata tunaishi hivi mpaka lini? Kupendana tu kwa sababu tumekuwa pamoja, kupendana kwa vinasaba, kupendana kwa makundi, ni kundi moja tumezoeana, lakini kwa nini hatubadilishani Waislamu? Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha. Allah anakunasihi wewe Muislamu, ilazimishe nafsi yako.
Isubirishe nafsi yako, iambatane na wale ambao wanamwabudu Allah, iambatane na wale ambao wanakwambia Mungu amesema, iambatane na wale ambao hamuachi Allah. Tukiwa sehemu yoyote ile, anakukumbusha, unakumbuka tuko Waislamu, unakumbuka hili ni haramu, unakumbuka hili ni haki, tutoe katika njia ya Allah ni haki, tuache kuhonga, hii ni haramu. Subirisha nafsi yako na huyo atakukata tamaa kwa mengi ya dunia, lakini anakutengenezea akhira yako. Isubirishe nafsi yako, lakini wala ta'adu ainaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Usiichushe macho yako, usivushe macho kwa hao, usiwaache ukaangalia wengine, usiwaache hao ukawaangalia mabosi, usiwaache hao ukawaangalia wafidhuli, usiwaache hao ukawaangalia wenye kupenda starehe. Hawa ndio wananipa kuonekana mtoto wa mjini, hawa wengine wananizeesha mapema, sitaki kuzeeka. Wala ta'adu ainaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Acha kuwaangalia wengine kinyume nao hao, kwa kupenda maisha ya dunia, kwa kupenda starehe za dunia, kwa kupenda wanavyokurahisishia. Akikukumbusha roho inadunda, akikaa kimya unasikia ndio dharura umepata, nimepata udhuru. Na wengine ni maduati, wengine ni mashehe, wengine ni wanadini, wakiambatana na wengine dini tena haizungumzwi, kwa kuwa wanazungumza anachokipenda ni mpira, wamedumu humo, anahalalisha hadi mpira. Wallah, mpira ni haramu, utabaki kuwa haramu. Mpira huyu wa kimataifa ambao unalipwa na kamare, huyu ni haramu na hautokuja kuwa halali kwa kuwa ni kamare hizo. Lakini kwa kuwa shekhe amependa hayo, amekaa na vijana ndo wenye ligi hizo, atawaambia nini katika dini yake? Lazima afuatane nao. Lakini wala ta'du ainaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Allah amekukataza usiyetoi macho yako kuyatoka wale ambao wanakuelekeza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuambia tuache, tushafanya mengi, sasa tufike mwisho, tumeshakosea, tuache. Usiwache hao Waislamu, na kama hauna watafute, kwa kuwa ndio watakao kufaa Muislamu. Kinyume na hilo tunaangamia Waislamu, tunapata shida siku ya Kiyama. Allah ananadi al-akhilla al-akhilla yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Marafiki anakunadieni Allah tungali duniani, anasema na marafiki al-akhilla, marafiki nyie duniani, nyie mlioambatana katika lolote lile kinyume na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Siku ya kiyama hiyo, siku ambayo watakuwa marafiki wamoja kwa wengine ni maadui. Hakuna urafiki siku ya kiyama wa sisi ambao tulivumiliana katika maasi. Hakuna urafiki siku ya kiyama wa sisi ambao tumeelekezana katika masuala ya upotevu. Hakuna urafiki wa makundi ya WhatsApp na mengineyo ambayo leo yameshamiri Waislamu. Uislamu unapotea nyanja zote. Simu zetu tuzichunguze, tuna makundi mangapi? Tuna haki ya kuwasaidia, tumejilazimisha kuwa nao pamoja, lakini tunaongea nini katika makundi hayo? Tumeyaona ni sawa, lakini al-akhilla yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Hao siku iko siku Waislamu ni siku ya kiyama, ni siku watasimama watu, ni siku tunakuja kuhisabiliwa na Allah, watakuwa maadui wao kwa wao. Kwa nini? Kwa sababu marafiki ni wale ambao wanakuwa muda mwingi wako pamoja. Marafiki tunaongea mengi ya siri, marafiki tunaelekezana mengi mengi tutakayoelekezana Waislamu, yakiwa nje ya taa ya Allah ni uhadui tuliojiandalia siku ya Kiyama. Hakuna pa kupenya Waislamu. Ametupokelea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abu Huraira maneno kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhallil. Angalie mmoja wenu, kwa kuwa kila mwanadamu yuko katika njia Kila mwanadamu anakuwa katika njia ya rafiki yake, ima anakuwa katika dini ya rafiki yake, anakuwa katika mwenendo wa rafiki yake. Hautatembea na mvuta bangi miaka na kurudi, haukumnasihi isipokuwa na wewe ni mvuta bangi mwenzake. Hivyo hivyo mlevi, hivyo hivyo mzinzi, hivyo hivyo mpenda miziki na starehe. Mtashirikiana tu, hautamwacha kila siku kwenye bwate unarudia nyumbani. Iko siku na wewe utadiriki. Ndio anatuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalilihi falyanzuru ahadukum man yuhalil, angalie mmoja wenu nani anamfanya rafiki, sio huyo mliozaliwa pamoja katika mtaa mmoja, miaka mimoja, kazi moja. Sio huyo umekuelekeza Uislamu. Kusema uepushe nafsi yako na shahwa za nafsi, uepushe nafsi yako na migogoro ya jamii, uepushe nafsi yako na dhiki siku ya Kiyama. Kaa utafakuri, muangalie rafiki ni nani. Ni ule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuelekeza kwake Muislamu, sio ule ambaye umejitakia wewe. Unayempenda ni adui yako kesho, kwa kuwa akwambii tuache kulewa, tuache pombe, hilo neno hakuna tena. Atakuuliza una ngapi leo, mimi nina ndogo, tuchange tukafanye hayo. Atakwambia amekuja hule tumuumize. Vijana wetu haramu imekuwa ni nyingi. Nani anatunasihi? Na anapotunasihi tunamvumilia, tunamvumilia. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya, usitoi macho yako hapo. Wallah, ukimpata huyo banana naye, shikamana naye. Lakini leo ndo maadui, leo ndo tunaona wafai, wakija watatuharibia. Ukija bakia na ya kwako, tuko ya kwetu. Usituambie kitu, tutakula nini? Tutakula insha Allah. Acha tuwapige hawa. Unakula moto na rafiki yako anakusisitiza kula. Ndo wale Allah anasema alakhilla yauma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin. Hao marafiki hao wasimple hiyo, marafiki hao wa aina hiyo ndo maadui siku ya kiyama, wao kwa wao watashikamana mashati. Amenipoteza huyu ya Allah na amenipoteza huyu ya Allah. Itakuwa ni mashtaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayatufai na chochote Waislamu, hayatufai na chochote. Allah anaendelea anasema, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furta. Na usichukue Uislamu ukawafuata wale ambao wamejiweka mbali na utajo wa Allah, wamejiweka mbali na maneno ya Allah, wamejiweka mbali na kuelekezana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayari nafsi zao wamezighafilisha, nafsi zao zimeghafilika, zimuone Allah, nafsi zao hazielekezani tena katika dini. Usiwachukue hao, ni hasara. Leo ni matunda duniani maskini. Leo uko chawa wa mtu anazini, unamsapoti, anakutuma kwa mke wa watu unakwenda, analewa, wewe ndio unaleta pombe. Hata heshima yako umeitupa kwa sababu ya urafiki. Umeona aridhike yeye, akitaka achukie Mola wako. Umeona afurahi yeye, akitaka audhike Mola wako. Hatuna tena hofu na Allah, tuna hofu na binadamu. Ndo mkubwa wa kazi huyu, bila yeye hakuna kazi. Umemuona ndo jamaa yako. Maslahi duniawia haya yametutoa sasa katika dini Waislamu, yametutoa katika dini. Fa wallah hakuna anaenda na dunia mbele yake Allah. Fa wallah hakuna anaenda na mali mbele yake Allah. Fa wallah hakuna ambaye anaenda na kinasaba. Tutaenda na matendo Waislamu, ambayo amekuharibia rafiki yako, amekuharibia muda mrefu, umeikosa tauba kwa kumwangalia macho, ni muache aje huyu, nende na nani? Au waangalii tena wana dini, au waangalii tena wana dini Muislamu. Lakini na wewe ambao unawaelekeza watu, uko nao mwanadini, umewajongelea vijana, umewaona ni wengi kukuliko wewe. Waqulil haqqa min rabbikum, ongea haki ya kutoka kwa Mola wenu. Wanadini, vijana tayari dini leo imevamiwa na vijana, alhamdulillah. Ni wakati wa kuokoa vijana wenzetu, sio kuwakandamiza.
Kuleta khilafu ambazo ziko katika fatwa. Watu wanaleta makhilafu ambayo yapo, aoneshe njia ya kupita, apenye afanane nao. Wamekutegemea wewe, wende urudi, uwatoe walipo, na wewe umeambatana nao, ili na wewe ufichame katika ufidhuli. Na haya yanatokana na malezi tuliolelewa nayo mwanzo. Tumelelewa vibaya na dini leo tunaipeleka vibaya. Waqul alhaqqu min rabbikum faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabi wa sa'at murtafaqa. Allah anatunadia Waislamu, ongea haki, ongea ukweli. Kana vijana walioharibika waambie dini, kana wenzako jitahidi kuwafikishia dini. Faman shaa falyu'min, atakayetaka akubali, waman shaa falyakfur, na atakayetaka apinge. Inna a'tadna lidhalimina nara. Allah anasema tumeandalia waliojidhulumu moto. Ahata bihim suradiquha, watafunikwa na hema la moto, watafunikwa Waislamu na moto huyo kama hema. Wayastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh, na watapata kiwi. Watakapopata kiwi wakaomba maji, watapewa maji mfano wa mafuta yanayochemka, yashwi alwujuh, yatakayochoma nyuso zao. Bi'sa sharab, Allah ananadi, ni kinywaji kibovu hicho. Wasaat murtafaka, na ni mafikio mabovu hayo. Kwa nini tu tumeacha kuambiana haki? Urafiki umetuponza, mazoea, heshima isiyokuwa na kifani. Unamheshimu mtu kinyume na maadili ya Uislamu. Haya yamepelekea umma kuharibika. Waislamu hatuna pa kuuokoa umma isipokuwa hizi kundi ambazo ni nyingi zirejee katika dini, zirejee kuiongelea dini, zirejee katika kauli ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La sivyo hatuna pa kuokoka Waislamu. Khutba hizi hazitoshi, ni saa moja dakika 30 tumerudi mwa yale ya siku nzima. Ni darsa dakika 30, saa moja tumerudi mwa yale, na zikichelewa tunalaumu. Zikichelewa tunalaumu, lakini tunaishi nayo ni makubwa Waislamu, yanatutoa katika njia. Tutarudi lini? Na hatuna njia ya kurudilia. Tumeambatana sasa leo. Leo tumependana maskini kwa sababu ya munkarati ambayo tumezivaa. Tumependana maskini kwa sababu ya njaulo na mengine tunayokula. Tumependana maskini kwa sababu ya haram, supa na jasumini usiku na mengineyo. Yamekuja majina tofauti. Leo tunapata mashtaka, hasa ndugu zetu wa taksimeni wanaleta mengi kwetu. Shekhe, simamieni hili, tunawapeleka wabiti hapa, tunawapeleka mavulana hapa, hata Buyenzi wameanza hayo. Makundi kirafiki, kusahibiana Waislamu na wale ambao dini haikutaka kubakiana nao. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huwa ala alihi wa ashabihi wa man sahara bihudahu ila yaumiddin. Ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah ananadi Waislam ndani ya surati Al-Furqan aya 28 kutunadia hayo Waislamu. Iko siku ambayo kusema uwe Muislamu lazima uiamini. Iko siku ambayo ni kiyama, tunaenda kulipwa haya tulioharibiana sisi marafiki kwa marafiki. Sema Allah, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani, laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Ni mtu muovu huyo. Na haya yametokana na kisa cha mtume wetu Muhammad alipoenda kuitembelea nyumba katika nyumba za Quraish ya Utba, akaiacha risala mtume. Walipokuja ndugu zake Makuraishi wakamuonesha wanataka kumfuata Muhammad katika dini yake, akawaambia hapana, nimetaka ugeni wake tu, nilitaka ugeni wake aingie katika nyumba yangu. Lakini alipoona marafiki zake Ndugu zake Makuraishi wenzake, akarudi kule alipotaka Utba. Aliporudi Waislamu, ndo sababu nuzuli ya aya hizi kuteremka, wa yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, na siku atakapongata dhalim aliyedhulumu nafsi yake atang'ata vidole vyake. Na anasema al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala alayhi, atang'ata vidole vyake Utba siku ya Kiyama hadi atakula mkono wake kwa uchungu, kwa kuwa aliwahi kuipata risala ya Mtume Muhammad. Na wewe unajua halali na haramu unaijua, lakini rafiki yako alikufanya ubakie katika haramu. Rafiki yako alikufanya umvumilie kwa sababu anakuonyesha yote ni sawa, hakuna kuambiana tena dini. Wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku ambaye atajing'ata dhalimu vidole vyake, ataving'ata mikono yake na kusema nini? Ni kulaumu. Atalaumu, atapiga kelele akilaumu, ole wangu, lam attakhidh fulanan khalila, lam attakhidh fulanan khalila, jau lau nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Lakini leo ndo rafiki yako, leo ndo unampenda, mchungue. Wallahi mchungue leo, muangalie kidini, hapana kimaslahi. Yanaisha Waislamu wangapi tumewazika, tunawajua. Kila tukija kwenye mimbari hii hatukosi waliotoka katika eneo letu hili. Ni wangapi walikuwa na maslahi labda na wenyewe? Ni wangapi walikuwa na uwezo labda kutushinda hata sisi? Ni wangapi tumewataja kwa majina leo wanatajwa hawapo, na vyao labda vingine vimedhulumiwa. Usimwangalie kwa maslahi rafiki, anaipoteza akhera yako. Ya wailata laitani, atalia huyu, leo ningebanana na njia ya Mtume Muhammad, leo ningebanana na dini, leo ningebanana na Uislamu sahihi, leo ningeachana na fulani. Lau majuto hayo ya jambo lililopita, lakini leo tuko hai, hautaki kumjungua, unaona nitaporomoka, nikimwambia acha hili atanifungia, akifunga kazi imeharibika, ikiharibika nyumbani ya babulai waki. Nani alikwambia kama mabulai na waka kwa nguvu za mtu? Allah yuko wapi katika maisha yetu? Musabbibul asbab, anazifanya sababu kusababika ni Allah. Tulipojifunga tukawaona watu, tumejinyima mengi ya fadhila mbele yake Allah. Toa mtu katika macho yako yule ambaye anakupelekea kuiua dini yako, mjongeze yule ambaye anakuonesha dini yako japo ni chungu. Muislamu, hauna salama mbele yake Allah, hauna salama mbele yake Allah bila kuona dini. Muislamu, na usieni kwa mara nyingine Waislamu, dini yetu inaharibika, dini inateketea, dini inasumbuliwa na sisi, sio makafiri, sisi makundi kirafiki na amekuwa na nguvu. Ni kweli tunasema umoja ni nguvu, lakini sio kila nguvu ni kheri. Kuna umoja ni nguvu wa kina mama uliwapelekea kwenye vision party na vision dawa, ni umoja huyo. Kuna umoja ni nguvu wa kina kaka waliovaa ubinti na leo wanauza miwili yao. Kuna umoja ni nguvu wa kina dada ambao wametuingizia ngoma leo mjini, ni umoja huyo. Na kuna umoja ni nguvu wa Uislamu. Hiyo ndio nguvu inayohitajika katika Uislamu, sio nguvu ya wafanyabiashara. Hapana, Waislamu tutasaidizana madogo, lakini tutaharibiana mengi mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamsalia Mtume amri ya Mungu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, au kama qala man salla alayhi salatan sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'i al-arba'a Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sidil mubashirin bil jannah wa nahnu ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya dhal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.